أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أم على قلوب أقفالها؟ أم على قلوب أقفالها؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أم على قلوب أقفالها؟ أم على قلوب أقفالها؟
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم إنا نسألك أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ولا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم من كان في هذا الجمع المبارك يرجو منك ولدا صالحا يعينه على أمور دينه ودنياه، اللهم هب له ما يريد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبعد، Leo biidhnillahi wa haulihi wa quwwatihi tunaendelea na abuna Adam alayhi salam. Wakati tulipomaliza kati ya Adam na Iblis, leo Rabbul Alamin anatuambia kwa kusema huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Asli na kuna hikma kwa nini Allah Rabbul Alamin, yani almuslim alaqil mutadabbir bikitabillah, anaposikia maneno kama haya Allah anasema yani huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye kwamba amewatengeneza kutokana na nafsun wahida, yani kitu kimoja, yani nyinyi wote ni kitu kimoja. Ndio maana Allah akasema vipi, la tadhalamu, msidhulumiani, inni haramtu dhulma ala nafsi faqultu la tadhalamu, mimi Allah mwenyewe nimejikataza, nimejiharamishia kumdhulumu mtu. Inna rabbaka laysa bidhallamin lilabid. Faqultu, nikasema la tadhalamu, msidhulumiane. Le, kwa nini? Kwa hiyo alibra walilmu walmauidha, antum min nafsin wahid, mafhum? Antum min nafsin wahida, kwamba nyinyi mnatokana na nafsi ya mtu mmoja. Kwa hiyo ikiwa nyinyi mmetokana na nafsi ya kitu kimoja, fabilmaana la tadhalamu, msifanye nini? Msidhulumiane. Wajaala minha, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatengeneza katika nafsi hiyo moja zawjaha. Azawju shay'un muzja, yani shay'un min shay, mafhum. Wajaala minha, akatengeneza min nafsin, mafhum, min tilka an-nafs zawjaha, ay naw'un min tilka an-nafs, mafhum. Akatengeneza naw'un min al-inatha, aina ya kike katika nini? Katika ile nafsi, mafhum. Liyaskuna ilaiha, ili papatikane nini? Utulivu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na uwezo kufanya binadamu mwenzake awe nani? Jinu, shaitan. Lakini Allah amejisifu kwamba yeye ni hakimun yudabbiru al-umur, anaendesha mambo bihikmati, mafhumu, kwa hikma. Akafanya Allah subhanahu wa ta'ala ili ipatikane nini? Sakina, ipatikane nini? Utulivu.
Liyaskuna ilaiha, ili ile nafsi ya kiume ipate utulivu. Rabbul Alamin akafanya amtengeneze design ya kike katika nafsi ile ile moja ambaye alikuwa na uwezo mafumu kama kiumbe cha kwanza katika mashaitani Ibilisu laanatullah alayhi, kiumbe cha pili katika nani binadamu ni Adam. Kwa hiyo Allah alikuwa na uwezo kufanya kwamba Adam mwenzake wa nani au jinnu, lakini akasema alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum adu. Mashaitani aada ashaddu hasadan katika nani? Katika viumbe vya kibinadamu. Kwa hiyo binadamu mwenzake ni nani? Ni binadamu mwenzake, mafhumu. Kwa hiyo yakulu tabaraka wa taala falamma taghashaha, Adam alipotengenezwa, Adam kashafanya nini? Kasha wapi? Kashatengenezwa tayari na kashatolewa wapi? Kashatolewa fil janna, mafhum. Na Adam na mkewe wameanza kupatikana kwanza wapi? Fil janna. Kisha qala rabbul alamin ihbitu, wa fil aya ihbita, mafhum. Wakafukuzwa Adam na nani? Na mkewe. Kwa hiyo waliposhuka kwenye ardhi, taarifa hii Allah subhanahu wa ta'ala anatupa Adam na mkewe wapo katika ardhi hii ambayo kwamba tunayo. Na ardhi tumesema zipo sehemu mbili, kuna ardhi na Adeni ambayo ni ardhi ya wapi? Ya peponi, Aden jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na kuna ardhi hii ambayo sisi tunayo mustaqar wa mata'un ila hin. Kwa Adam ameteremshwa katika ardhi ya kwamba mata'un ila hin, yeye na mkewe. Mafhumu? Angalia ardhi ambayo sisi tunayo, yakulu tabaraka wa taala liyaskuna ilaiha, Adam apate kutulia na mkewe katika ardhi hii, wa mata'an ila hin. Mafhum? Qala rabbul alamin zuyina linnas hubbu shahawat min an-nisa, yani binadamu ana shahwa, anavutiwa na wanawake. Kwa hiyo falamma taghashaha, Adam alipofanya jimaa na mkewe, mafhum, hamalat hamalan, mwanamke akapata nini? Akapata ujauzito. Falamma taghashaha, yani Rabbul alamin anazungumza sakina, anazungumzia sakina, utulivu katika nini? Katika ardhi, kwamba utulivu katika ardhi lazima binadamu apate nini? Ampate binadamu mwenzake. Kwa hiyo falamma taghashaha, Adam alipomwingilia mkewe, hamalat, mwanamke akafanya nini? Akapata ujauzito. Hii ni dalili kwamba Adam alipokuwa peponi mkewe hajafanya nini? Akupata ujauzito. Na Adam alivyokuwa na mkewe peponi hawajapata nini? Muda wa kufanya nini? Jimaa. Mafhumu? Bidalil qala rabbul alamin falamma taghashaha, aljimaa ilipatikana kwenye nini? Kwenye ardhi ambayo kwamba ni mata'un ila hin, mataa ila hin. Mataa yani mataa fi lisan al-arab كل من الامتداد، متاع يعني راحة قليل، مفهوم؟ Kwa hiyo wa mataan ila hin, مفهوم؟ وفي الآية إنما الحياة الدنيا متاع قليل، مفهوم؟ Kwa hiyo Adam falamma taghashaha, alipomwingilia mkewe, hamalat hamalan khafifa, akapata mimba iliyokuwa changa. Famarrat bihi, ile mimba mwanamke yule akaendelea nayo. Falamma athqalat, ile mimba iliposhakomaa ishakuwa kubwa, da'awa Allah rabbahuma, Adam na mkewe wakanyanyua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wakisema, la in ataitana saliha rabbi, kama utatupa nini kizazi au mtoto aliyekuwa mwema, lanakunanna minash shakirin, tutakushukuru Rabbul Alamin. Kwa hiyo mata'un ila hin, Adam abuna Adam anatufundisha kwamba mata'un ila hin lizaman, mtu apate nini? Waladan saliha, na waladan ni thamar, yani mtoto tunda. Qala Rabbul Alamin nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Mnafahamu? Hivi mtu unapokuwa na shamba lizama, lazima shamba linakuwa na nini? Na mimea.
Kwa hiyo sahibu alharf, yule mwenye shamba lazima aweke mbegu ili mbegu zile itoe nini? Mimea, na ili ile mimea ifanye nini? Itoe matunda. Mafumu. Kwa hiyo lengo mnifahamu, waladan salih thamarat, yani Rabbul Alamin ametufundisha kwamba watoto ni nini? Ni thamarat. Kwa kitu cha kwanza ambacho kwamba kimeonekana kwa Adam baada ya kuomba rabbana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin, yani dua ya kwanza iliyothibitika kwenye Qur'an, Adam amemwomba Allah nini? Msamaha. Dua ya pili iliyothibitika kwa Adam kwenye Qur'an, Adam na mkewe wanamwambia rabbana la in ataitana saliha, wanamwomba Allah nini? Mtoto, kizazi kilichokuwa nini? Chema. Walielewa kwamba dunia mataun ila hin, mafhum. Kwa hiyo falamma atahuma saliha jaala, masala Adam imemalizika. Aya hii inayokuja ni aya yataallaqu bidhurriyyati Adam, mafhum, kama qalu inna al-ayataini muttasilatan, aya hizi mbili zimeshikana, mafhum lafdhan, katika matamshi, munfasilatani maana, lakini maana tofauti. Falula khasatan bil abawain, aya ya kwanza ile aliyosema Rabbul Alamin, falamma athqalat da'aw Allah rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna min ash-shakirin, khasatan bi abawain, Adam na mkewe. Aya ya pili mafhum, falamma atahuma salihan, Allah alipotoa mafhum watoto wema kwa binadamu, jaala lahu shuraka, mafhum. Unamkuta baba na mama wanaweka ushirika katika mtoto wao kwa kushirikisha watu wengine, kama Mtume Muhammad aliposema kullu ibnu adama kullu mauludin yuladu ala fitrati alislam illa abawaihi yuhawidani yunassirani yumajjisani. Kwa hiyo falamma atahuma salihan, Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapotoa kizazi kilichokuwa wema chema, jaala lahu, unakuta baba na mama jaala lahu shuraka, wanaweka nini? Share kati ya Allah na viumbe vingine, fima atahuma, pale katika vile vitu ambavyo kwamba Allah amefanya nini, amewapa. Fataala Allahu amma yushrikun. Aya pili khasatan bi dhurriyyati Adam, si wa nani? Kwa Adam. Haikuthibitika dhambi kwenye Qur'ani ya Adam isipokuwa dhambi ya nani? Ibilisi alipomwambia Adam, ma nahakuma rabbukuma an tilkuma an hadhihi shajara. Mafhum? Dhambi kwamba sarahatan kwenye Qur'ani imekuja kwamba Adam makosa aliyofanya, wa fa'asa Adam rabbahu wa asa Adam rabbahu faghawa, dhambi ya nini? Ya shajara. Mafhum? Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa nani? Adam na nani? Na mkewe, dhurriyatan tayyibatan, baada ya kuwa Adam afanya nini? Amemwomba Rabbul Alamin. Na katika Qur'an al-Karim Allah anatuthibitishia miongoni mwa watoto wa Adam, anasema Rabbul Alamin, watlu alayhim naba abnai Adam. Muhammad wasome mafhum, naba abnai Adam, taarifa ya watoto wawili wa Adam. Kule Adam na mkewe walisema la in ataitana salih, Rabbi, kama utatupa salih, kizazi kilichokuwa saliha, lanakunanna min ash-shakirin, tutakuwa watu walio shukuru. Yaqulu tabaraka wa taala. Kwa hiyo nukta muhimu, Adam na mkewe walisema rabb la in ataitana saliha lanakunanna min ash-shakirin. Hiyo nukta muhimu jiddan. Mafhum? Isma madha qala rabbuna, watlu alayhim, Muhammad wasomee, alayhim dhamir yaudu ila ahli alkitab, Mayahudi, ambaye waqalat alyahudi wan-nasara nahnu abna'u llahi wa ahibba'u. Mayahudi walikuwa wakisema sisi ni nini? Ni abna'u llah, ni watoto wa Allah, wa ahibba'u, na sisi ni vipenzi vya nani? Vya Allah. Mafhum? Qul falima yu'adhibukum bidhunubikum, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad waambie kwa nini Allah anawapa adhabu kwa madhambi mnayoyafanya. Ikiwa kweli kama nyinyi ni watoto wa Allah na nyinyi ni vipenzi vya Allah, waambie kwa nini mnapewa adhabu kwa madhambi yenu. Bal antum basharun mimman khalaq, nyinyi ni viumbe ambavyo kwamba Allah amefanya nini?
Ametengeneza. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi al-masir. Kwa hiyo watlu alaihim naba abnai Adam, Muhammad waambie, wape taarifa Mayahudi watoto wawili wa Adam bilhaq, taarifa ya kweli. Idh qarraba qurbana, watoto hao wawili walipeleka nini? Qurbana. Qurbana ni kullu ma yutaqaddamu ila Allah, chochote kitakachotolewa kitakachotangulizwa kwa nani? Kwa Rabbul Alamin. Mafhum? Fatuqbila min ahadihima, mmoja katika watoto wale wawili wa Adam walipotoa sadaqa, walipotanguliza amalan saliha, sadaqatan lillah, kwa ajili ya Allah, fatuqbila min ahadihima, ikakubaliwa ya mmoja kati ya wale wawili. Mimma jaa min bani Israil, stories zilizokuja katika kutoka Bani Israil kwamba kulikuwa na nani, yani Adam alikuwa akizaa watoto wa kike na wa kiume. Mafhumu? Kwa hiyo ikatokea Adam amewaambia mmoja watoto wake amuoe huyu na mwingine. Story hii ma takallama an-nabii bishay. Mafhum? Allah anasema tu watlu alaihim naba abnai Adam, na pia vile vile jina la kusema Habil na Qabil, ma takallama an-nabiy bishay. Majina haya la naltafitu nahnu almuslimun, Waislamu atakiwa kufanya nini? Kugeuka kuangalia mimma qalu banu Israil. Tunachotakiwa Waislamu tuangalie madha qala rabbuna wa madha bayyanaha rasuluna sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo fatuqbila min ahadihima, akakubaliwa mmoja katika watoto wangapi? Wawili walio Adam. Angalia kule Adam alimwomba Allah toe nini? Apewe dhurriyatan salih, kizazi kilichokuwa nini? Kizuri, mafhumu chema. Fatuqbila min ahadihima, mmoja kati ya wale wawili akakubaliwa, wala yutaqabbal min al-akhar, lakini mwingine hakukubaliwa. Mafhumu? Swali, nani aliyekubaliwa na nani hajakubaliwa? Mnifahamu? Katika stori za Bani Israili zilizokuja kwamba Qabil ndio aliyokubaliwa, Habil hakukubaliwa. Majina haya Qabil na Habil, ma takallama an-nabiy bi shay. Mafhum? Kwa hiyo atakiwa kufanya nini kwenye dini? Qala la aqtulannak, akasema nitakuua. Nani aliyemwambia mwenzake nitakuua? Swali, aliyemwambia mwenzake nitakuua, aliyekubaliwa au ambaye kwamba hajakubaliwa? Na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala taarifa hii ameitoa katika sura hii ambayo safha ya nyuma Allah amenukuu maneno ya Mayahudi waliposema waqalat alyahudu nahnu waqalat alyahudu wan nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba, sisi ni watoto wa Allah na vipenzi vyake. Qul falima yu'adhibukum Allahu falima yu'adhibukum bidhunubikum, kama kweli ndio hivyo nyinyi ni watoto na vipenzi vya Allah, kwa nini mnapewa adhabu? Kwa hiyo angalia, qala, akasema la aqtulannak, nitakuua. Anayemwambia mwenzake nitakuua nani? Aliyekubaliwa au ambaye kwamba hajakubaliwa? Ai, yule ambaye kwamba amekubaliwa, menifahamu, anamwambia mwenzake nitakuua. Inawezekana kwa hivyo, na yule ambaye kwamba hajakubaliwa, inawezekana ndio ambaye kwamba anamwambia mwenzake nitakuua, maadamu umekubaliwa basi nitakuua, hasadan, mnifahamu. Lakini yani inazingatiwa ibra kama qala rabbul alamin, liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Qur'an inabidi fanya nini? Tuzingatie kitu ambacho kwamba mimi nimekizingatia katika aya hii. Anayemwambia mwenzake nitakuua, yule ambaye kwamba amekubaliwa. Mafhumu? Fatuqabbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, amekubaliwa mmoja hakukubaliwa yule mwingine. Qala, akasema yule ambaye kwamba amekubaliwa, la aqtulannak, sasa nakuua. Shakubaliwa, sasa nakuua. Mafhumu? Qala, yule ambaye kwamba hajakubaliwa ndiyo anayetaka kuuliwa, akasema innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Ya akhi, Allah anakubalia muttaqin, umekubaliwa taqi, tena unataka uue? Ha?
Innama yataqabbalu Allah min almuttaqin, anayewakubali Allah ni muttaqin. Tukisema yule ambaye kwamba hajakubaliwa, yule ambaye kwamba amekubaliwa anauliwa na yule ambaye kwamba hajakubaliwa. Kwa hiyo anamwambia mwenzake mimi nimekubaliwa kwa sababu taqi. Maneno haya watu wa kheri hawasemi hata siku moja. Watu wa kheri, qala rabbul alamin la tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu. Ikiwa wewe umekubaliwa, kwa nini unaomba mwenzako? Innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, nimekubaliwa kwa sababu ana taqi. Umefahamu? Kwa hiyo anayeuliwa ni yule ambaye kwamba hajakubaliwa, anayeua ni yule ambaye kwamba amekubaliwa. Yule ambaye kwamba hajakubaliwa anataka kuuliwa, anamwambia aliyekubaliwa, innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, Allah anawakubalia muttaqin. Kwa nini unataka uwe? Wewe taqi, amekubalia, kubilt, umekubaliwa, tena unataka uwe? Innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Mafhum? Kwa hiyo yule ambaye kwamba hajakubaliwa na Allah, wote walikuwa rajulan salihan, wote walikuwa ni nini? Walikuwa kizazi, walikuwa watu wazuri, kwa sababu Adam alimwambia la in ataitana salihan lanakunanna min ash-shakirin. Mafhum? Allah aliwakubalia dua yao. Mnafahamu? Walikuwa wote rajulan salihan. Mnafahamu? Isipokuwa huyo ambaye amekubaliwa anataka muue mwenzake kibruni. Mafhum? Kama Yahudi, waqalat alyahudi wan nasara nahnu abna'u Allah wa ahibba'u, sisi ndio abna, sisi ndio ahibba. Na huyu amekubaliwa, yuridu an yaqtula baada an tuqbila, anataka auwe baada ya kuwa amekubaliwa. Mafhum? Akamwambia la in basatta ilayya yadak, yani yule ambaye kwamba hajakubaliwa anazidi kujishusha kwa yule ambaye kwamba amekubaliwa katika auwe, anamwambia la in basatta, kama utanyosha ilayya yadak, kama utaninyoshia mkono wako, litaktula, upate kuniua, ma ana bibasitin yadi ilayka liaktulak, mimi siwezi kufanya nini? Siwezi kukunyosha wewe mkono nikuue. Mafhum? Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamfahamisha mwenzake, wewe kukubaliwa, innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, ndio maana kukubaliwa. Kinachotakiwa khawfan min Allah subhanahu wa ta'ala, inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Inni uridu an tabua bismi wa ismik, ninachotaka mimi kama utaniua uchukue madhambi yangu niliyoyafanya, wa ismik, na madhambi yako, fatakuna min ashabi nar, alafu uwe katika watu wa motoni. Mafhum? Wa dhalika jazaa'u dhalimin, na ndio malipo ya watu madhalim. Mafhum? Kwa hiyo Rabbul Alamin ametoa stori hii kwa kumwambia Muhammad, watlu alaihim naba abnai Adam, wasomee wape taarifa ya watoto wawili wa Adam, wasiseme kwamba nahnu ahibba, nahnu abna wa ahibba, kwamba sisi ni vipenzi vya Allah, sisi ni watoto wa Allah. Wasiseme maneno hayo, kwani mmoja katika watoto wa Adam naye ndio vile vile alikubaliwa, fatawwa'at lahu nafsu qatla akhi, akaiona nafsi yake ndio taw'an min fam, nafsi yake ndio tawwa'at lahu nafsu. Mafhum? Nafsi yake yeye akaiona ndio mutawwa qatla akhihi, kumuua ndugu yake baada ya kukubaliwa. Mafhum? Kwa hiyo fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, min fam, akajibebesha. Min fam, fatawwa'at lahu nafsu qatla akhihi, fatawwa tawwa min ta'a, taw'an ya ta'a yati'u taw' au ta'a yati'u taw'a min ta'a, ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Mafhum? Kama qala rabbul alamin alipoiambia itia taw'an au karaha, qalat ataina ta'i'in, mbingu na ardhi zilisema kwamba rabbul alamin ataina ta'i'in, tumekuja rabbul alamin ta'i'in. Kwa hiyo fatawwa'at lahu nafsu qatla akhihi, Yule ambaye kwamba amekubaliwa akaiona nafsi yake taa ndiyo bora kuliko mwenzake, kwa hiyo akajibebesha majukumu ya kufanya nini? Ya kumuua ndugu yake. Mafhumu? Faqatala, akamuua. Kwa hiyo Mayahudi na Manasara waliposema nahnu abnau Allah wa ahibba, sisi ni watoto wa Allah na vipenzi vya Allah, kama mmoja kati ya watoto wa Adam alivyokubaliwa, fatawa lahu nafsu qatl akhi, akaona nafsi yake yeye ndiyo bora, taan mutian, ina taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bora muue ndugu yake. Faqatala, akamuua. Baada ya kuwa nini? Fa asbaha min alkhasirin. Kabla kuwa alikuwa katika min alkhasirin, kwa sababu kubila, baada ya kuwa fa asbaha min alkhasirin, akawa katika watu walifanya nini? Waliopata hasara. Kwa hiyo huyu mtu aliyekubaliwa ameua kibru, kibru kama Mayahudi na Manasara, kibru yao wanawaambia wenzi wao nahnu abnau llahi wa ahibbau, na huyu naye kaua kibru, sio hasad. Mafhumu? Tafsiri kwamba ameua hasad, bimaana aliyekubaliwa ndiyo kauliwa. Kwa hiyo yule ambaye kwamba hajakubaliwa kaua hasada, cheo, kwa nini mimi sijakubaliwa? Ngoja nikuue. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kibru, kibru cha Mayahudi na Manasara. Watlu alaihim naba ibnai Adam, wasomee mmoja alikuwa na kibri kumuoa mwenzake kwa sababu amekubaliwa, kama wao Mayahudi na Manasara. Thumma ahlu alkitab, walivyoitwa ahlu alkitab, fatakabbaru, wakafanya kibri, nahnu abnau llahi wa ahibbau. Mafhum? Kwa hiyo fabaatha Allahu ghuraba, Rabbul alamin akamfanya nini? Akampeleka ghurab yabhathu fil ard, yanqur fil ard, kunguru akafanya nini? Yabhath fil ard, anachimba kwenye nini? Kwenye ardhi. Mimma jaa min bani Israil, story iliyokuja kwa bani Israil kwamba kulikuwa kuna kunguru wawili. Maneno haya kadhban, ma takallama an-nabiyyu bi shay, Mtume Muhammad hakuzungumza maneno kama haya. Alladhi fi dhahiri alquran fabaatha Allahu ghuraba, Allah akamtuma kunguru, akampeleka kunguru, mnifahamu, yabhathu fil ardh, achimbe kwenye nini? Kwenye ardhi, mnifahamu, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, kunguru apate kumuonesha, sio kumuonesha mwenzake, kaifa yuwari sawata akhi, vipi aweze kustiri madhambi ya ndugu yake aliyoua, ai apate kustiri madhambi yale aliyofanya kwa ndugu yake, astiri mwili wa ndugu yake. Mafhum? Qala, akasema ya wailata ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa kuwa kama kunguru huyu. Mnifahamu? Maneno haya akaja kuyasema baada ya kuwa Allah kashampa ilham, chimba kama alivyochimba nani? Kunguru. Kwa hiyo yeye anachimba kama alivyoona kunguru anachimba, akasema ya wailata ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa kama kunguru, kuwa kama kunguru ambaye kwamba amemuona anachimba, nendo akachimba, nimeshindwa kuwa kama huyu. Mafhumu? Fauwari sawata akhi, niweze kumstiri ndugu yangu makosa niliyomfanyia ndugu yangu, niweze kustiri. Mafhumu? Fa asbaha minan nadimin, kisha baada ya hapo akawa katika watu wamefanya nini? Wanajuta. Kwa nini wanajuta? Anajuta kwa kibru na dhulma aliyomfanyia ndugu yake, ameua bila makosa, amemuua ndugu yake bila ya makosa, amekubaliwa, alafu yeye ndio anaua. Mafhumu? Kwa hiyo nitawakafu huna. Nasal Allah أن يزيدنا علما وفهما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا.